Matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Njoo ulielemewa na mizigo ya dhambi, itue kwake Yesu ili upumzishwe.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Njoo. Dhambi yako ni nyekundu, hata iwe kama damu, Yesu ataitakasa iwe kama theluji.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Umeenda kwa waganga hukupata uzima, Bwana Yesu anakuita akupe uzima.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Yeah. Masikini na madeni vimekuponza moyo, mkimbilie Yesu mwenye mali zote.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Manyanyaso, maonevu unayoyapitia, Yesu ni suluhisho ukimkimbilia.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Njoo. Dhiki nayo misiba imekudhoofisha, mkimbilie Yesu, yeye ni mfariji.
Njoo kwake leo, lete matatizo, nawe ukimwamini atakuweka huru.
Njoo, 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 njoo. Hua. Hey, hey. Nawe ukimwamini atakuweka huru.
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
Lete hayo magonjwa yaloshinda waganga,
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
lete umasikini ulokuponza moyo,
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
penye dhiki na misiba, Yesu ni mfariji.
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
Dhambi nzito ulotenda ilete kwa Yesu.
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
Nawe ukimwamini,
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
ewe baba,
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
ewe mama,
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
ewe ndugu,
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
ewe dada,
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
nawe ukimwamini.
Nawe ukimwamini atakuweka huru.
Wapigieni makofi, waongezeni kwa kazi njema. Asante sana.
Thank you very much.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of the Lord Jesus.
Ni shukrani kubwa tena
Great gratitude again.
Bwana Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha tena kuiona Jumapili njema.
The Lord God of the founder mother has enabled us again to see this very good Sunday.
Ni Mungu anayetufikisha, si nguvu zetu.
It's God who makes us reach here. It's none of our strength.
Hata kule kuja hapa pia si nguvu zetu, ni Mungu ametuleta.
Even by coming here, it's none of our strength. It's God who has brought us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametuma neno la kutatua yale yanayokusumbua,
God has sent a word to remove all of those things which are disturbing you.
yale yanayokusumbua, yale yale yanayokutatiza.
Whatever is disturbing you, whatever is complicating your life, God has brought a word
Mungu ametuma neno ili liweze kutatua yale matatizo yako.
so as to be able to solve whatever complications you have.
Sasa ukija kanisani, kuwa na ile njaa ya kusikiliza, kuwa na ile njaa ya kusikiliza Lile neno gani Mungu amelituma?
So when you come to church, have that hunger of listening. Be very hungry to listen Whatever word God has sent down, what word is it that God has brought here inside his servant and has sent it into the speaker and is quite ready to speak to us.
Ni neno gani Mungu amelileta ndani ya mtumishi wake? Na amelituma ndani ya mnenaji, na yuko tayari kunena na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko tayari kunena na sisi, na sisi lazima tuwe tayari kumsikiliza yeye.
He's quite ready to speak to us, and we have also to be ready to listen to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili tupate yale ambayo yanatatiza maisha yetu, yale ambayo yanaweza kuletea usumbufu katika maisha yako.
So that we may get whatever is complicating our lives, whatever can bring so much disturbance to you in your life.
Pewa kusikiliza.
Be made to listen.
Kusikiliza ndio kunakuletea ule ufahamu wa kujua, oh, kumbe hapa nakosa hili, kumbe hapa sipati hili, ni kwa sababu ya hili.
Listening will bring to you the knowledge and know-how of knowing I see. So this one missing this thing. That's why I don't get this thing, because of this word here.
Hiyo inaletwa na kusikiliza.
If you're enabled to listen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuletwa na kusikiliza.
You're brought here to listen.
Kwa hivyo siku ya leo
Therefore, this day,
tutamsikiliza mnenaji mapema kabisa.
we shall listen to the speaker very much early.
Tunampa uhuru leo.
We're giving him the freedom today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili anene vile asikiavyo.
Let me speak the way he feels like speaking.
Haleluya.
Hallelujah.
Anene vile asikiavyo
That he may speak the way he feels like speaking all the time, which he'll be enabled to talk, to speak to us.
muda wote ambao atawezeshwa kunena nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Therefore, without wasting time, let's just bow our heads and give him an early chance so as to be able to speak to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana umewaleta Bwana ukiwa na kusudi na lengo la kuwapa mema. Baba, ni asante kwa kila uliyemleta, hata wale ambao hawajafika. Mungu wa mwanzilishi, ondoa kila kizuizi barabarani, ukawalete Bwana kwa amani, ili kuja kusikiliza neno uliloliandaa mchana wa leo. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Come to speak to us.
Wakati huu ni wako, tunakupa unene
This is your time. We're giving you. That you may speak
bila kukimbia mbio.
without being fast.
Hakikisha umenena kila Mungu analokuhimiza tena kwa uhuru.
Make sure that you have spoken whatever God urges you to speak out, and very freely, in fact.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Ni asubuhi njema Mungu wa mama mwanzilishi ametupa,
It is a good morning that the God of the Founder Mother has given us.
ametulinda,
He has secured us.
ametuokoa na kila lisilofaa.
He has made us to escape from anything that's not good.
Yote hayo yametimia
All that has come to pass,
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
it is by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Maana yeye
Because
pigapo magoti Mungu anamsikia.
whenever he kneels down, God hears him.
Ndio maana umeona kulindwa
That's why you are seeing the protection
pamoja na familia zetu,
together with our families,
hata watoto wetu wamekuja half term,
including our children who have come for half term.
tuko nao siku 10
We have them for 10 days,
wakiwa wamelindwa salama huko mashuleni
having been secured very safely in school
mpaka wameletwa tena mikononi mwetu salama
until again they have come to us very safely.
kwa maombi ya mtumishi wake.
This is by the prayers of his servant.
Amen.
Amen.
Hilo nalo ni la kumshukuru Mungu.
So that's also something worth thanking God.
Kama huoni la kumshukuru Mungu nalo,
If you don't see anything to thank God for,
hilo nalo ni kubwa la kumshukuru Mungu kwalo.
that one is also so great, worth thanking God for.
Haleluya!
Hallelujah.
Kulindwa wiki nzima, unasafiri hapa na pale,
To be secured the whole week, you are traveling up and down.
unaenda uendako, unarudi nyumbani,
You go your journey and come back home.
wala wanywa, ni rehema za Mungu.
You are eating and drinking. Those are the mercies of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kwa haki zetu,
It is not because we are so right.
ni rehema za Mungu wa mwanzilishi
Those are the mercies of the God of the founder mother.
kwa maombi ya mtumishi wake.
And it is by the prayers of his servants.
Kwa hivyo unapotembea
So whenever you're walking
na kuwa na shukurani moyoni kila wakati
and being grateful in your heart at all time,
kwa mambo kama hayo, unapendeza Mungu.
for such things you are pleasing God.
Yaweza fanana kama ni haki yako,
It may look like it is your right, maybe it is your ability,
ni uwezo wako, lakini ukijaliwa kutambua ni rehema za Mungu,
but if you're unable to recognize these are the mercies of God, you will be more safe and safe.
utakuwa salama zaidi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumeletwa
So we have been brought
na furaha kubwa iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
the great joy that is in his servant, Emmanuel K. Mzungu,
akiwa pale alipo, yuko pamoja nasi.
wherever he is now, is very much together with us.
Amen.
Amen.
Yeye haachi kuwasalimia,
He does not stop greeting you.
amewasalimia tena kwa jina la Bwana Yesu.
He has greeted you all in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiamini ya kwamba
Believing that
Mungu yuko pamoja naye,
God is too very much together with him,
na furaha yetu itatimia siku moja.
and our joy will come to pass one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kusikia kutoka kwake.
Of hearing from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo tumeletwa, sisi ni mashahidi kwamba Mungu wetu huyu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
So, we have been brought. We are witnesses that our God, God of the founder mother, is a saving God.
Kila mmoja wetu ni shahidi hapa.
Every one of us here is a witness.
Huko hapa bure uliona kitu.
You are not here in vain.
Huko hapa bure uliona kitu
You are not here in vain. You saw something
kilichokufanya ujue Mungu yuko anafanya kazi.
which made you to know that God is available.
Amen.
Amen.
Una wema uliouona,
There is some goodness that you saw.
una wokovu uliouona,
There is salvation that you saw.
una amani uliyoiona.
There is some peace that you saw.
Ndio maana unatiwa nguvu kuzidi kutafuta.
That's why you are strengthened. Continue seeking.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulizaliwa hatukujua Mungu, tukainuka kufanya yasiyo ya Mungu,
We were born not knowing God. We were brought up doing things which were contrary to God.
chukia wazazi, kudharau, kutukanana, hayo yote tukayafanya, maana tulikuwa tunamtumikia shetani
Hating our parents, despising them, insulting them. We all did that because we were serving the devil and pleasing him all the time.
na kumpendeza yeye kwa kila njia. Lakini mwana Yesu alipotuvuta
But when Jesus, the Son of God, drew us by the word of testimony of the people of God, we knew that
kwa maneno ya ushuhuda ya watu wa Mungu, tukajua kumbe tunaishi maisha yasiyo ya kupendeza Mungu.
we are living a life that is not pleasing God.
Tunaishi maisha yasiyo ya kupendeza Mungu.
We are living a life that is not pleasing God.
Ndio maana kila mmoja akageuka
That's why every one of you changed,
kwa ufunuo aliopewa missionary.
because of the revelation given to the missionary.
Kila mmoja alifahamu kumbe mimi maisha ninayoishi unayajua wewe mwenyewe ulikuwa unaishi maisha gani, na mimi ninajua nilikuwa naishi maisha gani.
Everyone got to know that the life that I'm living, you know exactly what type of life that you are living. And I also know what type of life that I was living.
Maisha ya kutotambua baba wala mama,
Life that was not recognizing my father or my mother.
maisha ya uchungu saa yote na kulaumu na kunungunika.
Life of bitterness and blaming and hating every time.
Ndio kwa mafundisho haya nikaifahamu kweli, kumbe mimi
That's why through the teachings, we came to realize the truth that I am not pleasing God.
sipendezi Mungu. Ndio maana nina hukumu nyingi maishani,
That's why I have a lot of judgment.
Hukumu nyingi kama inavyowashuhudia kila wakati.
So much judgment. As I always testify to you.
Maana nilikuwa sipendezi Mungu, napendeza shetani.
Because I was not pleasing God, I was pleasing the devil.
Kila ninapokaa nimejaa kuhukumu babangu, nimejaa kukosea babangu, na hata mama namkosoa.
Wherever I sit, I am filled with judging my father. I'm always offending my father. Even my mother, I'm correcting her.
Roho yangu ikawa imejaa uchungu saa yote.
So my heart was filled with bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe hivyo sipendezi Mungu.
And that way I was not pleasing God.
Ndio maana yule roho wa uzima yule
That's why the spirit of life went out of me.
akatoka ndani mwangu. Sikuzaliwa na mashaka mimi.
I wasn't born with problems.
Amen.
Amen.
Nilizaliwa mwana mzuri na afya nzuri, lakini hayo yakaanza kuja mwaka wa 71.
I was born a very nice boy with a very good health. But this began coming to me in 1970.
Mwaka wa 71 nikaanza kuona naanza tu kama homa.
In 1971, I began feeling some fever in my body.
Kule kukohoa damu kulianza kama homa tu,
So coughing blood began like fever.
na ni uchungu.
And it was because of the bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa rehema za Mungu,
But by the mercies of God,
kwa mwanzilishi mtumishi wa Mungu,
because of the founder servant of God,
kufunuliwa neno hili la mtu kuifahamu kweli.
getting a revelation of this word, that a person should know the truth.
Kweli unasumbuka kwa nini?
Truly, what is making you being persecuted?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilipokuja hapa nikafundishwa,
That's why when I came here, I was taught,
kijana, wewe hupendezi Mungu kuishi maisha ya uchungu na baba na mama, hiyo
young man, you're not pleasing God. You lived a life of bitterness against your father and your mother.
si haki.
This is not right.
Unatenda dhambi.
You are committing sin. You are not bewitched.
Sikurogwa, huna amani na wazazi.
It is because you have no peace against your father and mother.
Na unapoishi maisha hayo, hivyo hujengi Mungu, hivyo hupendezi Mungu.
And when you live that type of life, so that way you're not edifying God. You are not pleasing God.
Ndio maana una mapigo mengi.
That's why you have so many calamities.
Maana Mungu alisema mheshimu baba na mama, upate heri duniani, ukae siku nyingi.
Because God said, honor your father and mother, so that you may live long in this world.
Siku zako si nyingi za uzima.
Now your days of life are not many.
Ikiwa mzima ni wiki moja, wiki nyingine ni mashaka.
If it is good life, maybe it's on 1 week, the other days are trouble.
Mhubiri akaniambia una siku chache za uzima, siku zako nyingi ni za huzuni, kwa sababu wewe uko nje ya neno la Mungu.
So the preacher told me a few days of life, many of your life are sad because you are outside the word of God.
Rudi upende babako na mama.
So come back and love your father.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakusomesha, hawatakusomesha, wewe wapende.
He will educate you. Whether they don't educate you, you just love them.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikajaliwa kujifunza.
So I was unable to learn that.
Ilikuwa vigumu, lakini nikajaliwa kujifunza.
It was very hard, but I was unable to learn that.
Kujifunza, mama ni yeye yule na baba ni yeye yule, hawajageuka.
Learning that. My mother is the same. My father is also the same. They have never changed.
Lakini Mungu akanijalia kujifunza.
But then God enabled me to learn.
Kumbe hivyo ndio nimerudi kupenda Mungu.
So that way, I had come back to love God.
Kwa hivyo tukiwa hapa, kila mmoja anajua alitoka wapi na ulikuwa wa maneno gani.
So while we are here, every one of you knows where you came from and what type of affairs you are doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa hapa, shahidi wa wokovu wako ni wewe mwenyewe.
While you are here, the witness of your salvation is you personally.
Unajua ulikotoka na unajua uendako.
You know exactly where you came from and you know exactly where you're going.
Mimi ninajua mwenyewe niliyokuwa nayo na yajua.
I know personally what I had, I know them.
Sasa hujiuliza, je, ninaenda mbele
So I normally ask myself, am I moving forward or am I moving backward?
au narudi nyuma? Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuokoka kwa mwanadamu ni wewe mwenyewe ujue.
Because the salvation of a human being is you personally to know it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi huambia hapa,
May I tell you here always, do not live in the church and with salvation of people.
usiishi humu kanisani na wokovu wa watu. Wanakusifu umeokoka.
They are praising you, you are saved.
Oh, Rimba ni wa ajabu.
Oh, Rimba is a wonderful man.
Hakuna cha ajabu.
There is nothing wonderful here.
Mimi mwenyewe ni shahidi.
I personally am a witness.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nimekataa sifa za watu miaka mingi.
That's why I've refused the praises of people.
Oh, ni wa ajabu.
Oh, he's so wonderful.
Oh, ameimba vya ajabu.
Oh, he has sung so wonderfully.
Mimi sijioni wa ajabu.
I don't see anything wonderful there.
Ajabu gani? Jumpira limejazwa pumzi, unajivunia nini?
Because I've just been given the breath, why should I be proud?
Haleluya.
Hallelujah.
Ajabu gani?
What's so wonderful there?
Hata nitembee nijione ni waajabu wa kivipi?
That I walk and I see myself to be wonderful.
Mimi nijualo, nikifika nyumbani mwangu ni mtu wa uchungu.
What I know, when I go to my home, I am very bitter.
Najua hapa sijaokoka hapa.
I know I'm not saved there.
Watu waniite wa ajabu, waniite wa kushangaza, mimi najua sishangazi Mungu.
Whether people call me wonderful, they call me surprising, but I know I'm not surprising God.
Nina kishetani pale pale. Nina kishetani pale.
I have a devilish life somewhere there.
Natengeza hilo hilo ili nipendeze Mungu.
I have to amend that so as to please God.
Amen.
Amen.
Wokovu wako wewe unaujua mwenyewe.
So your salvation, you know it personally.
Si mhubiri akujulie, wala mamako, wala bishopu, ni wewe mwenyewe wajua.
Not the preacher to know it for you, or maybe your mother, or maybe the bishop. It is you personally to know it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akakataa.
That's why Jesus refused.
Anasema mimi sipokei utukufu wa wanadamu.
He said, I'm not receiving the glory of human beings.
Sipokei.
I don't receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli.
They said that you are testifying about yourself.
Mtu hawezi kujishuhudia mwenyewe.
A person cannot testify about himself.
Oh, mimi ni mwana wa Mungu.
Oh, I'm a son of God.
Oh, tangu lini mtu kujishuhudia mwenyewe?
So from when did the person testify about himself?
Bwana Yesu akasema, mimi nijapojishuhudia mwenyewe, najua nitokako na najua niendako.
Then Jesus told them, even though I testify about myself, I know where I come from, and I also know where I'm going.
Ninyi hamjui nilikotoka wala niendako.
But you don't know where I come from.
Maana yake anajua kuokoka kwake yeye mwenyewe.
The meaning is, he knows about his salvation.
Anajua hata mkakwazika, ninayoyafanya ni mapenzi ya Baba Mungu
He knows even if I'm offended, but what I'm doing is the will of God.
na ninampendeza yeye.
And I'm pleasing him.
Hata ninyi mkwazike, alijua ninafanya mapenzi ya Mungu.
Even though you may be offended, but altogether I'm doing the will of God.
Mupende msipende, Bwana Yesu alijua anafanyalo ni mapenzi ya Mungu.
Whether you like it or not, Jesus knew whatever he was doing was the will of God. So when they get offended, but tomorrow they come again.
Wakasirike, kesho wamekuja, haya tuponyee huyu, tuponyee huyu ndugu yetu, kama wewe ni mwana wa Mungu.
Okay, heal this man. You heal your brother. If you are really the Son of God, then he does not revenge.
Yeye halipizi kisasi. Amen.
Amen.
Maana alikuja kupendeza Mungu na wanadamu.
Because he came to please God and human beings.
Sasa hawatendee mabaya vipi?
So why should he commit evil to them?
Amen.
Amen.
Anawaponyea mtu wao.
So he is healing their servant.
Haya, chukueni mwana wenu amepona.
Okay, take your son now.
Maana alikuja duniani kuokoa, si kuangamiza.
Because he came in this world to save and not to persecute or to make people perish.
Kwa hivyo Mkristo unapokaa kanisani,
So as a Christian, when you're seated in the church,
unaweza kuwa mtu una kazi nzuri kabisa.
you may be doing something very good.
Hata watu wanasema Rimba ni wa ajabu, Yohana ni wa ajabu, maana wana matendo mazuri kati ya wanadamu.
Even people are saying Rimba is a wonderful man, or John is a wonderful man, because your deeds are good among the human beings.
Amen.
Amen.
Lakini kwa njia nyingine hupendezi Mungu.
But in another way, you are not pleasing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Una maneno ya giza yasiyopendeza Mungu.
You have things of darkness which are not pleasing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapa Bwana Yesu, Biblia inasema aliongezeka kimo, kimo, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
And here Jesus Christ, the Bible is saying, he increased in stature, pleasing God together with human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwingine yeye anajivunia zaka nzuri ametoa na kujenga makanisa, lakini kwa njia nyingine mbili au tatu
And another one also is proud because he has given a good tithe and is building churches. But in another way, one or two, you have a way that is not pleasing God.
ana njia hapendezi Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Wanadamu anawahuzunisha.
You are making human beings sad.
Haleluya.
Hallelujah.
Akikaa katikati ya wandugu na wadada, ana maneno ya kutia uchungu
When you are seated in between brothers and sisters, you have things of bitterness
yasiyomezeka na wanadamu.
which human beings cannot swallow.
Lakini anasema anajivunia
But then you are saying you are proud
zaka zake na shukurani zake.
because of your tithing and your thanksgiving.
Ni sawa, wapendeza Mungu, lakini mbona hapa kuna mwanadamu anahuzunika kwa misemo yako?
That is okay. You are pleasing God. But why is it there is a human being who is sad here? Because of your talk.
Amen.
Amen.
Mbona hapa kuna jirani hata ukimpisha njiani huna salamu naye?
Why is it there is a neighbor here? When you are passing him on the way, you are not happy with him, then you are not pleasing human beings.
Haya, hupendezi wanadamu.
And they are surprised with you, that brother, and that sister, and that brother.
Wanakushangaa na mama yule na dada yule na ndugu yule. Ni kweli hata juzi alituletea magunia ya mahindi tukala,
It is truly that he brought us bags of maize and we ate.
lakini mbona hata salamu na majirani hana?
But why? He is not greeting the neighbors.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukitembea unajivunia, juzi nilienda Samburu nikawapelekea msaada wa bandari za unga.
When you're walking, you are proud. I went to Samburu and I sent them some subsistence of bags of flour.
Ni sawa.
That is okay.
Amen.
Amen.
Umependeza watu.
You are pleasing human beings.
Lakini ukiwa gizani huko, unaoyafanya ni kinyume na Mungu.
But when you are in the darkness there, what you are doing is contrary to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wokovu wa mtu aujuaye ni wewe mwenyewe.
That's why your salvation, you are the one who know, it is you personally.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mwenyewe unajua.
You personally.
Ndio usikae humu, usikae humu.
That's why you should not sit here. You'll not be seated here.
Watu wanasema wewe ni dada wa ajabu, wewe ni mzee wa ajabu, wewe ni ndugu wa ajabu.
And people are saying, you are a wonderful sister. You are a wonderful elder. You are a wonderful brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mbele za wanadamu una matendo mazuri, una misemo mizuri, lakini hili lingine hili.
Because before human beings, you have very good deeds. You have very good talk. But this other one, amen.
Amen. Mbona kando wanadamu hawakuoni, unaoyafanya hayajengi Mungu.
Why here on the side? Human beings are not seeing you, but what you are doing are not edifying God.
Sasa unajiwekea akiba mbaya.
So you are putting yourself a bad account.
Amen.
Amen.
Unajiwekea akiba mbaya.
You are putting yourself a bad account.
Tusomee Luka 2:52.
You read for us the book of Luke chapter 2.
Bwana Yesu
Jesus Christ, he grew
alikuwa tangu ni mdogo, hakwazi watu, ana maneno ya kujenga.
from the time he was still young. He was not offending people. He had words of edifying.
Hata alikuwa miaka 12 anashangaza wazee katika hekalu.
When he was 12 years, he was surprising the elders in the church.
Mwana huyu ni wa aina gani huyu?
Oh, what type of a child is this?
Anayoyazungumza si ya mwanadamu haya, ni ya Mungu haya.
Whatever he's saying, they're not coming from human beings. They are belonging God.
Hata mama amemfuata, maana amebaki hekaluni.
Even the mother had come for him because he had remained in the temple.
Wameenda kuabudu Mungu kama desturi ya Waisraeli kila mwaka kuenda Yerusalemu.
They had gone there to worship God. As it was their tradition as Jews, they go to Jerusalem.
Mkutano umeisha, Bwana Yesu akabaki hekaluni akizungumza na wazee wa kanisa.
So at the end of the crusade, Jesus remained in the temple, talking to the elders of the church. They were surprised about this child.
Wanamshangaa mtoto huyu yukoje huyu? Wazazi wakaenda mpaka wakafika huko Jomvu.
So the parents went up to Jomvu.
Ni mchana umefika.
It was during the day.
Wanashangaa mwana wetu yuko wapi?
They were surprised, where is our child?
Kila mmoja anatoa mkate apatie mwanawe ale, maana masaa ya kula yamefika.
Everyone is buying bread to give to his child because the time of lunch has come.
Wakitafuta kwa kundi hayuko.
But when they looked him in the crowd, he was not there.
Yuko wapi mwana wetu?
Then where is our child?
Wakiita Yesu uko wapi?
When they called Jesus, where are you?
Wakatafuta kundi lote hayuko.
They sought for him in the whole crowd, he wasn't there.
Amepotea wapi?
Where has he gone?
Ikabidi warudi paka hekaluni kule Yerusalemu.
So they had to go back to the temple.
Safari ndefu.
That was a long journey.
Amen.
Amen.
Walipoenda wanamkuta yuko hekaluni.
So when they went there, they met him in the temple.
Akaambiwa mamako na babako wanakutaka.
Then he was told, your mother and your father are seeking for you.
Hakusema mimi nafanya kazi ya Mungu, kwa nini wananisumbua?
He said, I'm not doing the work of God. Then why are they giving me trouble?
Akasema hapana.
He said, no.
Hapo ilipofika wazee, tutafunga ibada, maana baba na mama wameniita.
Where I have come now, I'll have to close the service because my mother and my father calling me.
Anafanya kazi ya Mungu kweli, lakini akafunga ibada.
He was doing the work of God truly, but then he had to stop the service.
Wacha nikaone baba na mama.
Let me go and see my father and my mother.
Hakusema hao wako mwilini, hao acheni hao.
He never said, no, they are in the flesh.
Anatimiza la Mungu, pendeza Mungu
He was fulfilling the word of God, love your parents.
na wanadamu, baba na mama.
Pleasing God and human beings, my father and mother.
Akatoka akasema, mama, mna nini na mimi?
He had to go out. He said, my mother, what about me? What's wrong about me?
Mbona umetusumbua hivi?
Why are you giving me all this trouble? We have been looking for you.
Tumekutafuta. Akawaambia poleni, lakini imenipasa nikae kwa nyumba ya baba.
Then he said, sorry. But then I ought to stay in my father's house.
Lakini akaaga mkutano akafatana na wao.
But all the same, he built the crusade farewell and went together with the parent.
Anapendeza Mungu kweli, anahubiri kweli, anapendeza Mungu kweli.
Okay, he was preaching truly. He was pleasing God.
Amen.
Amen.
Lakini wanadamu nao hapa mbona wanakwazika?
But human beings also, why are they offended?
Mbona hukuwaaga?
Why are you not bidding the farewell?
Tangulieni, mimi nitabaki hekaluni.
You go before me because I'm remaining behind in the temple.
Haleluya.
Hallelujah.
Akainuka akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
So he had to stand up, pleasing God together with human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo.
You read for us.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
And Jesus increased in wisdom and stature in favor of God and man.
Alikuwa si Mungu peke yake ampendezaye,
He grew, not pleasing God alone, together with human beings.
na wanadamu pia. Amen.
Amen.
Si Mungu peke yake alikuwa na bidii kumpendeza,
He was not pleasing God alone, together with human beings.
na wanadamu pia. Misemo yako, majibu yako katikati ya wanadamu, katikati ya majirani, je, anajenga watu?
Their talk, their answers, in the midst of human beings, in the midst of neighbors. Then are you edifying people?
Amen.
Amen.
Ndio waweza kuja hata kanisani, utumike vizuri, utoe vizuri, ni sawa, umependeza Mungu.
Can you edify the church? You come and serve very well and offer very well. That is okay, you're pleasing God.
Lakini mbona katikati ya majirani, katikati ya dada na ndugu, una misemo ya kutia uchungu?
But why is it in the midst of your neighbors? In the midst of your brothers and sisters? Why are you having talks of putting bitterness?
Sasa upendezi wanadamu.
Then you are not pleasing human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendezi wanadamu wanasema, na huyu ni mwongofu wa aina gani huyu?
You are not pleasing human beings. And you are, what type of a saved man are you?
Na mama huyu ni mwongofu wa aina gani huyu?
Or what type of a saved man is this?
Maana mioyo inaumia.
Because the hearts are getting hurt.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ukifanya hivyo utaona yule roho wa uzima yule, utaona hakamiliki ndani mwako.
So when you are doing that, you see that if the spirit of life is not fulfilled in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wokovu kamili wa mtu anayetafuta ufalme wa mbinguni, bidii yake
But then full salvation, complete salvation of a person who is looking for the kingdom of God, his diligence is looking to please God and human beings also.
tafuta kupendeza Mungu na wanadamu pia. Mungu akisema asante umenipendeza,
When God says, thank you, have pleased me, and human beings are also saying the same.
wanadamu pia wanasema asante. Maana katikati yao wafanya ya kujenga jirani, una misemo ya kujenga jirani, una majibu ya kujenga jirani.
Because in their midst, you are doing things which are edifying them. You have a talk that is edifying your neighbors. You have answers which are edifying your neighbors.
Mbona wewe unaishi lolote likutokalo ni la kuumiza mkeo utalitoa, ni la kuumiza mume utalitoa.
But why are you leaving any word coming out of you? Maybe it's hurting your wife, you give it out. Or maybe it's hurting your husband, you give it out.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliponywa hata tukaona miujiza kwa Mungu huyu.
We were healed, and we even saw the miracles in this God.
Hata mimi nawashuhudia nimepona lile na lile na lile.
And I always testify to you that I'm healed of that and that.
Zote hizo ni kazi za Roho Mtakatifu.
All those are the works of the Holy Spirit.
Maana tuliongozwa kupendeza Mungu
Because we were led in pleasing God.
na tukatubu dhambi tulizozifanya mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
And we repented our sins, which we did before God and before human beings.
Tukatubu uchungu kwa wazazi,
And we repented bitterness against our parents.
nikarudi kujifunza kuwapenda.
So we came back and learned to love them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Roho wa uzima akaja
That's the time the Spirit of life came and healed me my chest, and healed me of asthma and all syphilis of cancers.
akaponya mimi kifua, akaniponya mimi asma na kaswende za laana. Hata leo bado nikiomba Mungu nisaidie.
And even today I'm still praying to God to assist me.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa urudipo tena, urudipo tena, urudipo tena.
So when you come back again, when you go back again, when you go back again, hallelujah,
Haleluya. Kufanya yale ya kwanza unamhuzunisha Roho.
committing the first deed, that you are grieving the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona tuko kanisani na maneno madogo madogo ambayo tulikuwa tuna imani nayo ya kuokolewa na Mungu wetu, lakini uone na kuatisho kwetu.
That's why you may see we are in the church. We have very small issues, which we had great faith in them by being saved by God. But then you see they are becoming a scare to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anakuwa tisho.
They are becoming a scare to you.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Maana hapa hakuna kupendeza Mungu tena.
Because here, there is nothing like pleasing God.
Tumerudia njia zile za kwanza.
You have gone back to the way, the first ways.
Amen.
Amen.
Njia zile za kwanza, mienendo ile ya kwanza.
The first ways, the first man of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tunaweza kuwa na kazi nzuri,
But then we may be doing something good.
tunajenga makanisa, hata wiki yote tuko hapa tukimpambana.
We are building the churches. In fact, the whole week we are here.
Amen.
Amen.
Ndugu ameleta vifaa,
Our brothers brought the materials.
tuonekana tu watu wa Mungu,
We are seen to be people of God because we are doing what is godly.
maana tunafanya ya Mungu. Amen.
Amen.
Lakini pengine tukitoka tukaenda manyumbani,
But maybe when we go back to our homes, even the wife is surprised, and this brother,
hata mke anashangaa, na ndugu kweli huyo. Umetoka kupendeza Mungu, kujenga kazi ya Mungu, lakini nikienda nyumbani nimejaa macho mekundu.
you are coming from pleasing God, you are edifying the work of God, but when you go back home, you are filled, you have red eyes.
Hapa nimependeza Mungu kweli, lakini hapa kuna mwanadamu hajengwi hapa.
You have truly pleased God, but then there is a human being here.
Maana nina msemo wa kuumiza roho,
Why do I have a talk that is grieving his heart?
nina matendo ya kuumiza roho.
Or how do I have action that is grieving his heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kanisani hapa watu wanasema Rimba ni ndugu mzuri.
But at the church here, we are saying Rimba is a good saved man.
Sasa wakawa wanashangaa hapa.
So they were surprised here.
Hata ninafuatwa na wazee wa kanisa kila saa.
Even church elders are coming to me.
Wanaambia wewe unastahili kupona.
They are telling me you deserve to be healed.
Wewe unastahili kupona, maana kazi ufanyazo ni za kuwa uwe mzima.
You deserve to be healed.
Funga macho.
Because the work that you are doing deserves that you should be healed.
Nafuatwa na mzee Munyambo.
I was followed by Elder Munyambo.
Ananiambia missionary amenituma
He told me, missionary sent me
nikuulize, je, umepona?
to ask you, are you healed?
Namwambia bado.
I tell him not yet.
Hata siulizi tena mashauri.
Then I'm not counseled again.
Anasema funga macho kijana, wewe unastahili kupona wewe.
He said me, okay, close your eyes, young man. You deserve to be healed.
Ananiombea.
He's praying for me.
Maana wanashangaa mwana huyu kazi zake afanyazo hizi ni za kuwa awe mzima huyu, lakini mbona shetani anapambana na yeye?
Because they are surprised. The works that he is doing here is for him to have that life. But then why is the devil fighting against him?
Kuna nini tena?
What is there again?
Maana nikitoka hapa machoni kwa wanadamu nimefanya ya Mungu, naonekana napendeza Mungu, lakini nikifika nyumbani ni mtu wa uchungu yule wa mwisho.
Because when I come out of this place, before the eyes of human beings I've done the work of God, it looks like I'm pleasing God. But when I reach home, I am a person of bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kuongea nashindwa.
I cannot even talk.
Haya, sipendezi mwanadamu hapa.
Then I'm not pleasing God. I'm not pleasing a human being.
Nimefanya ya Mungu kweli, lakini hapa sipendezi mwanadamu, ninahuzunisha.
I've done the work of God truly, but here, I'm not pleasing a human being. I'm grieving him.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Nikaona uzima kamili hauji, amani kamili haiji.
So I saw complete life was not coming. Complete peace is not coming.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka nilipofundishwa na nikajiuliza swali kule moyoni,
Until the time I was taught and questioned myself in my heart,
nitaishi hivi mpaka lini?
will I be living like this until when?
Watu wananisifu, Rimba ni kijana anapenda Mungu.
People are praising me. Rimba is a young boy loving God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata nikisimama kuimba,
When I stand up to sing,
hata asiyetaka kucheza atacheza,
even those who don't want to dance, they'll dance.
lakini sipendezi wanadamu kwa njia nyingine.
But then I'm not pleasing human beings.
Haleluya!
Hallelujah.
Nahuzunisha.
I'm making them sad.
Nikaona ule uzima hasi kamili.
So I saw the complete life.
Haleluya!
Hallelujah.
Niko kanisani na bidii kweli, lakini nina njia zingine hazipendezi Mungu, hazipendezi wanadamu.
I am in the church. I'm very diligent. But then I have some other ways which are not pleasing God, which are not pleasing human beings.
Kwa hivyo wewe uko hapa, wokovu wako
So you are here. Your salvation.
Mungu anakutazama wewe mwenyewe, unajua toka wapi.
God is looking at you because you know about your salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama kuna neno baya, ni wewe mwenyewe utafute ulitengeze,
So if there is anything evil, it is for you yourself to seek and amend it.
ni wewe mwenyewe utengeze uhusiano wako na Mungu.
You have to amend your relationship with God.
Usikae humu na utukufu wa wanadamu, maana Bwana Yesu aliishi akikua katika kimo, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Do not be here with the glory of human beings. Because Jesus grew up in stature and wisdom, pleasing God and also human beings. Pleasing God and together with human beings. Pleasing God together with human beings.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Pleasing God together with human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuko safarini jamani,
Because we are traveling, my dear.
tuko safarini kama mtumishi wa Mungu anavyosema, tuko safarini.
We are traveling as the servant of God always tells us. We are here traveling.
Haleluya.
Hallelujah.
Na aliye safarini
And whosoever is traveling,
hachoki,
you don't get tired. You don't get tired.
hachoki wala hana pa kupumzika, mradi hajafika aendako.
Or you have no time to rest. Provided you have not reached your destination.
Umwambie karibu, hata kwa mizaha,
You tell him welcome, even by jokes. No, no, no.
atakwambia asante Bwana.
He'll tell you thank you.
Amen.
Amen.
Anajihadhari kukaa sengenye jirani,
He's very careful to sit down and backbite a neighbor.
anajihadhari, anajua hilo si la Mungu.
He's very careful about that. He knows that it's not godly.
Kama ni mimi nimekosa, je, nitataka jirani anisengenye?
If it's me who has made a mistake, would I like my neighbor to backbite me?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, huyu jirani huyu tunayekaa tunamnena, akasikia atasikiaje?
Okay, this neighbor who we are sitting here and backbiting him, if he hears that, how will he feel?
Je, kama ni mimi nikute watu wananinena,
If it were me and I find people backbiting me,
si kwamba wananiombea, waninena, nitasikiaje moyoni mwangu?
it's not that they're praying for me, but they're backbiting me. How would I feel in my heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Najua hilo halipendezi Mungu pamoja na wanadamu, halipendezi Mungu pamoja na wanadamu.
Then you know that is not pleasing God. Together, human being. It is not pleasing God together with human beings.
Mabaya yalitupata, magonjwa sugu,
All the evil things came to us and chronic diseases
maana hatukuinuka kupendeza Mungu
because we never grew up pleasing God together with human beings.
wala na wanadamu. Ni ufunuo huu waliopewa missionary ndio ulitupa ufahamu, kumbe mimi naishi maisha mabaya yasiyo ya kutia amani wazazi wangu na majirani.
That is a revelation given to the missionary. That one gave us the knowledge that we are living an evil life, which is not giving peace to our parents and also our neighbors.
Ndio tukageuka sasa kurudi kujifunza kupendeza Mungu.
That the time we now change, coming back to learn and pleasing God.
Lakini shetani ni muongo, waweza kuwa humu na wamerudia njia zile za kwanza.
But the devil is a liar. You may be here and you have gone back to your first ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unapoishi humu na umerudia njia za kwanza zile ulizoziungama, hata ukapendeza Roho wa Mungu akaja akakuponya akakuokoa.
So when you are living here and you have gone back to your first ways, the ways that you had confessed, until you pleased the Spirit of God, and He came and healed you, and He saved you.
Amen.
Amen.
Leo umerudi tena kwa uchungu ule ule, hivyo unahesabiwa unamhuzunisha Roho wa Mungu.
And today you have gone back again to the same bitterness, so that you are counted, you are grieving the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na mwanadamu ukikosea mwanadamu mwenzako, Mungu atakuja kati alete hukumu ya mapatano.
And a human being, when you offend your fellow human being, then God will come in the middle and bring the judgment of agreement.
Haya, ukikosea Mungu, ukikosea Mungu, ukikosea Mungu, ni nani atakuja kupatanisha?
So when you offend God, when you offend God, when you offend God, then who will come and reconcile you?
Na Mungu ndiye mpatanishi.
And God is the reconciler.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo alafu twende kwa lingine.
You read for us again the same verse.
Ndio kuokoka kwa mwanadamu unakujua wewe mwenyewe.
That's why the salvation of a human being, it is the human being who knows about it.
Ndio Bwana Yesu akasema, ninyi ijapokuwa mwashangaa najishuhudia mwenyewe, mimi ninajua nitokako na niendako.
That's why Jesus said, even though you are getting surprised because I talk about myself, but I know where I come from and I know where I'm going.
Amen.
Amen.
Na ushuhuda wangu ni wa kweli kwamba mimi ni mwana wa Mungu na niyafanyayo ni ya Mungu.
And my testimony is true, that I am the Son of God and what I'm doing is godly.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema achana na wewe bwana.
Then they said, no, forget about him.
Mtu tangu lini kujishuhudia mwenyewe?
We have never heard somebody testifying about himself.
Mtu unashuhudiwa na wengine, si wewe kujisifu, kujisifu, kujisifu mpaka lini?
You are to be testified about another person. It is not you praising your own self.
Akasema nijapojisifu, nijapojishuhudia, najua ushuhuda wangu ni kweli.
Then he said, even though I'm praising myself, even though I'm testifying about myself, but I know my testimony is true. You read for us that verse.
Tusomee hapa.
Na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man.
Alafu tusomee Waefeso 4:30.
And then read for us the book of Ephesians 4:30.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo waweza kushangaa, mimi mwongofu niliyeokoka, nikaona amani ile, nikaona uzima ule, nikaona wokovu pale.
Today you may be surprised. I am a saved man here. I saw that peace, and I saw that life, and I saw salvation there.
Leo inakuweje tena nione mabaya yale, nione ubaya ule, nione kutofanikiwa pale?
Then how does it come again? I'm seeing these evil things, and I saw that evil thing. I am not successful there.
Maana ulifika mahali yule roho wa uzima yule ukamhuzunisha kwa kurudia njia za kwanza, kwa kurudia uchungu wa kwanza, kwa kurudi kudharau wengine, maneno uliyoyaungama ukayarudia, hivyo unaitwa umehuzunisha roho wako, yule roho wa uzima yule.
Because you came to a point, the spirit of life, you grieved him by going back to your first ways, by going back to your first bitterness, by despising other people. These are things that you had confessed, and you went back to them. That's why you are called. You are grieving the Spirit of God, the Spirit of life.
Amen.
Amen.
Roho yule wa baraka yule, hata ukaona baraka pale, ukaona kufanikiwa pale, maana ulitenda la Mungu, ulitii sauti ya Mungu.
The Spirit of blessing. Until you saw those blessings there, you saw success there because you did what was godly. You obeyed the voice of God.
Leo ukarudi tena
And today you've gone back again.
ukaanza kunung'unika, tangu nitolee Mungu, mbona sioni mema?
You began murmuring. You are not offering to God. Why am I saying good things?
Na ulifanya hivyo, hata roho wa baraka akadhihirika ndani mwako, hata ukaona kufanikiwa pale na pale na pale.
And you did that. Even the spirit of blessing was manifested in you. And you saw success there and here.
Leo tena
Today again,
unarudi tena kuhuzunika, kuchukia, kulaumu, hivyo unahuzunisha roho wa Mungu.
you are going back, grieving or hating and blaming. So that we are grieving the Spirit of God.
Ndio waweza kuona kile ufanyalo halifanikiwi.
That's why you may see whatever you are doing is not coming to pass.
Kwani Mungu alienda wapi?
Then where did this God go to?
Una mahali umefika ukamhuzunisha yule roho wa baraka, maana alikutuma agizo utende la Mungu ukakataa.
There is a place you reached and you grieve the Spirit of blessing because he gave you a commandment and you did the thing of God and you refused.
Sasa akashangaa, ni vipi?
So he was surprised. Then how?
Na pale nilikutuma ukatii nikaona.
And I sent you there and you obeyed.
Hapa mbona wakataa tena?
Then why are you refusing here?
Sasa yule roho yule wa baraka yule akahuzunika.
So the same spirit of blessing will be grieved.
Ndio leo utaona hii biashara yangu ikoje hii?
That's why today you may see, well, my title, how is it again?
Mbona kila nifanyalo halioni mema?
Whatever I'm doing, I'm not getting the success.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ulifika mahali ukahuzunisha roho wa Mungu.
Because you reached a point, you grieve the Spirit of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ulifika mahali ukamhuzunisha roho kwa kukataa kuenenda atakavyo, kwa kukataa kutii anavyokuagiza, kwa kushiriki dhambi tena
You reached a point, you grieve the Spirit by refusing going according to what he wants, by refusing obeying what he was commanding you, by partaking in sin again, of adultery.
ya anasa. Amen.
Amen.
Baada ya kutubu hata ukapona, tena unarudia dhambi.
After repenting and you are healed, and again you went back to sin.
Yule roho wa uzima, yule roho wa uponyaji anahuzunika, na akikuacha, amen, haleluya, haleluya.
So the spirit of life, the spirit of healing is now grieved. And when he forsakes you, amen. Hallelujah. Hallelujah.
Ndio weza kuona
That's why you may see
mambo uliyokuwa na imani nayo,
the thing that you had faith in,
mambo uliyokuwa na pendo nayo,
the thing that you had love in, but then today they are becoming hard.
lakini yanakuwa magumu. Kwa nini? Una mahali ulihuzunisha roho wa Mungu.
Because there is a place of grief, the Spirit of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Una mahali ulifika ukaingia uchungu na jirani,
There is a point you reach, and bitterness came into you against your neighbor.
roho akashangaa, mimi nilikusamehe wewe hata nikakuponya pale na pale na pale, leo wainuka uchungu na jirani yako na ndugu mwenzako na dada mwenzako, maana amekukosa.
Then the Spirit was surprised. I forgave you, and then I healed you there and there. Then today you are so bitter against your neighbor and your fellow brother and your fellow sister because he offended you.
Na mimi nilikusamehe hata nikakuponya hata nikakupa afya.
And I forgave you, and I healed you, and I gave you health.
Leo wewe umekoswa na
And today somebody has offended you
ndugu yako, unachukia, hata ukimwona wageuza njia, roho anahuzunika.
by your brother. You are getting hating him. Even if you see him, you are turning away. Then the spirit is grieved.
Haleluya, anakuacha.
Hallelujah. The spirit is forsaking you.
Alafu washangaa, na yale niliyokoka nayo mbona hayakoki tena?
And then you are surprised. Why is it the things I was saved from?
Roho amehuzunika baada ya kupona.
Because the spirit has been grieved. After being healed, hallelujah.
Haleluya, arudi katika uchungu tena.
You have gone back to bitterness again.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso 4:30.
You read for us. The book of Ephesians chapter 4 verse 30.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you were sealed unto the day of redemption.
Amen.
Amen.
Wala msimuhuzunishe Roho wa Mungu
Do not grieve the Holy Spirit of God, by which
ambaye mlitiwa muhuri kwa yeye hata mkapata ukombozi, ukombozi wa baraka ile na ukombozi wa uzima ule na ukombozi wa amani ile nyumbani mwako.
you were sealed by him unto redemption. The redemption of that blessing and the redemption of that life and the redemption of that peace in your house.
Uliufikia wokovu huo na ukombozi huo, maana ulipendeza Mungu, ulitubu anavyotaka, ulitii sauti ya Mungu.
You came to that salvation and that redemption because you pleased God. You confessed the way he wanted. You obeyed the voice of God.
Leo huyo huyo kukukomboa amekujia tena, anakuagiza lile, anakuagiza lile, asema ah bwana, amen.
So the same spirit of redemption has come back again to you, and he's commanding you that, and he's commanding you that, and you are saying no. Amen.
Tutakuwa lini na akiba?
Oh, when will I save something?
Kama kila mhubiri asimamaye ni kutolea Mungu, ni kutolea Mungu.
If every preacher standing up and telling us to offer to God, then I led you, and you saw the blessings there and success there,
Wewe nilikuongoza hata ukaona baraka pale na kufanikiwa pale, leo tena wasema nikupoteza.
and today you are saying you are losing.
Amen.
Amen.
Sasa roho huyo anasimama kando sasa, amehuzunika.
So that spirit now is standing away from you because it's grieved.
Amen.
Amen.
Ndio utaona leo, mbona mimi njia zangu hazifanikiwi?
Then you see today, what is it that? It's like I'm not getting success.
Nilikuwa nikaona baraka ile,
I used to see those blessings.
nikisimama kwa duka langu wateja wanamiminika.
When I stand in my shop, customers were coming or flowing.
Amen.
Amen.
Walikuwa wakimiminika, wanavutwa na Roho wa Mungu, maana wafurahia kutolea Mungu sadaka.
Yeah, they were flowing to your shop. They were being drawn by the Spirit of God because you are rejoicing in giving to God alms.
Huangalii nitakula nini.
You don't question, what will I eat?
Amen.
Amen.
Umejiwekea maagano na Mungu.
You had put an agreement with God.
Kila wiki katika mapato yangu sitakosa zaka 500 au shukurani yangu 200 au 1000.
Every week, whatever I get, I will not miss to tithe 500 or maybe 200 for Thanksgiving or maybe 1,000.
Ukafika mahali ukasema, ah, hapana, ngoja nipumzike.
Then you reached a point and said, no, no, let me rest a bit.
Amen.
Amen.
Angaa nijiwekee akiba.
So that I can save something.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho akahuzunika.
Then the Spirit was grieved.
Sasa watafuta ukombozi, lakini yule mkombozi ulimhuzunisha.
So you're looking for redemption, but then the redemption, you made him sad.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mkombozi ulimhuzunisha kwa kutoenenda anavyokuagiza.
The Redeemer, you made him sad by not going according to what he commanding you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kurudia dhambi.
By going back to sin.
Ndio dhambi kubwa ya Mkristo leo,
Now that the great sin of a Christian today, who saw all the good things and blessings,
aliyeona mema na baraka ni kuhuzunisha Roho.
is grieving the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio akasema mahali pengine, mtu aliyeokoka
That's why he said another place, anyone who got salvation
na akaonja mambo ya Roho wa Mungu,
and tested the affairs of the Spirit of God, when he goes back and commits sin, Hallelujah.
arudipo tena atende dhambi, Haleluya. Arudipo tena atende dhambi,
When he goes back to commit sin,
basi ni afanye kazi kwa bidii.
then he has to work very diligently.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, wewe unaishi kanisani?
Then are you living in the church?
Wajifunza kupendeza Mungu na wanadamu,
Are you learning to love God or to please God and human beings?
au bidii yako una matendo mema kati ya wanadamu kweli,
Or your diligence? You have good deeds among the human beings, but in another way you're not pleasing God.
lakini kwa njia nyingine upendezi Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Unaposhika njia wanadamu hawakuoni, ufanyayo hayapendezi Mungu.
When you're on the way, human beings are not seeing you. What you are doing is not pleasing God.
Hivyo unamhuzunisha Roho wa Mungu.
So that way, you are grieving the Spirit of God.
Unamhuzunisha Roho wa Mungu.
You are grieving the Spirit of God.
Hata kama hukumu hujaiona, maadamu yule roho wa uzima, maadamu yule roho wa baraka amehuzunika,
Even if you have never seen the judgment, but the Spirit of life, provided the Spirit of blessing is grieved, you are coming to see tomorrow.
utakujaona kesho baraka zile zinakuacha, uzima ule unakuacha, unashangaa tena, na mimi mtu niliyeona mema haya leo mbona lile naliombea aliokoki, na amani ile siipate, na baraka ile sioni.
Those blessings are leaving you, and that life is also leaving you. You are surprised again. And I saw this good thing. Then why is it that this one is not coming? And that peace is not coming? And that blessing is not coming?
Una mahali ulifika wewe ukamhuzunisha Roho wa Mungu.
There is a place you reached and you grieve the Spirit of God.
Na shetani hutia mtu nguvu, maana haumwi hata hakohoi, na unafuliza kufanya mabaya.
And the devil always gives you strength because he never falls sick. He doesn't even cough. And he's teaching, you are taught to commit evil.
Hakuna ubaya usio na hukumu.
There is no evil thing that has no condemnation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu amekupa nafasi
It is God having given you a chance that you may repent.
utubu, na sisi siku nyingine ni leo.
And it's not another day but today.
Umwambie Bwana Yesu, ni mimi yule ninakuhuzunisha.
You tell Jesus Christ, I am the same. I'm grieving you.
Haleluya.
Hallelujah. I am grieving you.
Ninakuhuzunisha. Unahuzunisha Roho wa Mungu jamani.
You are grieving the Spirit of God.
Ukasirikie mumeo au mkeo, hata ukose salamu na yeye, na uliponywa ukaona muujiza kwa kutubu maneno haya haya.
When you are angered against your husband, or maybe your wife, until you don't greet him or her, and you are healed, you saw a miracle by repenting these things.
Leo mke usikie uchungu naye,
Today you stand up and you are very bitter against him
hata uondoke nyumbani bila kuaga, yeye afanye kutafuta na ndugu ameenda wapi au dada ameenda wapi.
until you leave home without bidding him farewell. Then the brother begins to look for, where has this brother gone? Where has my wife gone?
Na hapa una uzima.
And you saw the life here.
Amen.
Amen.
Hata waweza kushuhudia dada mwenzako ulioyaona hata akaokoka, lakini mbona wamtenda Roho wa Mungu dhambi kwa kuwa na uchungu na jirani yako na mzazi wako na ndugu ulimuonaye?
And even you can testify to your fellow sister that you testify to her and she got salvation. But then where are you committing the Spirit of God sin? By having bitterness against your neighbor, against your parent, and your brother you are seeing.
Sasa wahuzunisha roho aliyekuponya huyu.
So you are grieving the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Ujapo ujiona uko salama, lakini
Even though you may see yourself to be very safe,
maadamu unamhuzunisha Roho yule uliyemjenga hata akakuponya, unamhuzunisha.
but provided you are grieving the Spirit of God, which you edified until he healed you, you are grieving him.
Kesho, amen, kesho, haleluya, yale uliyokoka nayo yale utayaona tena.
Tomorrow, amen, tomorrow, hallelujah, what things you are saved from, you'll never see them again.
Maana yule roho wa kuokoa unamtenda dhambi.
Because the Spirit of salvation, you are committing him sin.
Amen.
Amen.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely, you read for us again the same place.
Tusomee hapo tena.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption.
Amen.
Amen.
Ndio nimekwambia wokovu wa mtu unaujua wewe mwenyewe.
That's why I told you, the salvation,
Hata si pastor akujulie,
your salvation is known to yourself, not the pastor,
wala si padri akujulie.
or maybe your padre.
Amen.
Amen.
Hata leo dunia nzima
Even today, the whole world,
watu wako wanakula meza ya Bwana.
people are there eating the sacrament
Jumapili ya leo sisi ndio watu tulipesa kitambo meza ya Bwana
on a Sunday like today. It's long since we ate the sacrament from the time of the messenger of the Lord.
tangu mjumbe. Amen.
Amen.
Ndio tulilishwa meza ya Bwana.
That's the time we ate the sacrament here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako watu wanakula kila siku meza ya Bwana ya kujitakasa.
There are people who are eating the sacrament every day. That is meant to cleanse you.
Amen.
Amen.
Machoni kwa watu wanaonekana watakatifu, hata leo wanakula, lakini akitoka hapo, haleluya, matendo yake ni ya kuhuzunisha Roho wa Mungu.
Before the eyes of people, you are seen to be very holy. And even today they are eating it. But from there, hallelujah, his deeds are grieving the Spirit of God.
Anaweza kutukana jirani, hata yuko ndani ya gari ya matatu,
You can insult a neighbor, even if you are in a shuttle.
hata umeanza kuketi tu hivi kwa
The time you're beginning to sit down,
Kondakta anasema haya mzee gari.
Okay, the conductor is saying, okay, old man,
We, hata sijaonja gari kidogo nikakaa.
I'm not even testing the traveling.
Mwenyewe anataka umpe pesa, anaweza sahau.
But then he wants to give him money so that he may forget.
Hata uniache nikaketi.
Why don't you leave me to sit down first?
Kwani mimi naenda wapi?
Where am I going?
Nimeanza kukaa wanifuata tayari pesa.
I'm just almost sitting already. You are demanding for money.
Kwani mzee nimekwambiaje?
Oh, what wrong have I done to you, old man?
Amen.
Amen.
Kuna uongofu namna hiyo.
There are some sort of people who are like that.
Na ukimfuata alipona magonjwa sugu, lakini akiingia kwa gari,
That's why if you follow him, he was healed. All the chronic diseases. But when he boards a shuttle, huh?
mimi naanza kukiingia kwa gari hata sijafuta jasho, nipe pesa.
I'm beginning to enter this shuttle. I have not even wiped my sweat.
Kivipi?
Already you are demanding for money.
Sikupi.
I'm not giving it to you. I'm not giving it to you until the time I'm descending from this car.
Sikupi mpaka nitakapokuwa nashuka ndio enda utakako.
Or go wherever you want to go.
Na ni mwongofu, hata aweza kuwa amevaa tai anaenda kwa injili.
And he's a saved man. Or maybe you have a tie, you are going to preach.
Basi mzee samehe.
Okay, old man, forgive me.
Huyu yuko kazini huyu.
This one is working.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua anaweza kusahau, anampa haki yake.
He knows that he can forget. So you give him what is rightfully his.
Haleluya. Si uliingia garini ukijua utalipa tikiti.
Hallelujah. You boarded in this shuttle knowing you're going to pay.
Kwani amekuvunjia heshima gani?
What respect has he broken to you?
Naye yuko kazini.
And he is working, he's just doing his duty.
Wahuzunisha roho wa Mungu kwa nini?
You are grieving the Spirit of God.
Hivyo upendezi Mungu na wanadamu pia.
That way you're not pleasing God and human beings also.
Tena unamhuzunisha roho wa Mungu.
So that way you are grieving the Spirit of God.
Ndio wengine husema mimi nikienda magotini hata sisikii kuomba.
That's why some say, when I kneel down, I don't feel like praying.
Usikie kuomba nani?
How will you feel to pray who?
Na huyo roho wa maombi umemhuzunisha.
And the spirit of prayers, you have grieved him.
Maana umeshinda kutukana watu.
Because the whole day you have been insulting people.
Amen.
Amen.
Umeshinda kujibu watu vya kuwaumiza roho.
You are answering words which are hurting them.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata watu wanakushangaa.
Even people are surprised.
Na mama yule, na dada yule, tena ni mwongofu nao.
And that mother, and that sister, and he's a saved man.
Tena wa Miracle Revival.
And from Miracle Revival.
Pole jamani.
Oh, I'm sorry for that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya.
Okay.
Ndio utaona wewe huyu roho huyu wamtaka akuokoe pale na akupe kamili mema pale, utaona ana sita.
That's why you may see that this spirit, you want him to save you from there and to give you complete life there. Then you find him hesitating.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unamhuzunisha.
Because you are grieving him.
Ndio Paulo akasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
That's why Paul said, you seek very diligently to have peace with all men.
Amani na watu wote.
With peace, to have with peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana
And that holiness, without which you cannot see the Lord if you don't have it.
asipokuwa nao. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, umeingia kwa gari, kondakta amesahau.
Okay, you have boarded a shuttle. The conductor has forgotten.
Umekuja Mombasa mpaka Mariakani,
You have come all the way from Mombasa to Mariakani.
amesahau kukuomba pesa, amesahau.
Now he has forgotten to demand money from you.
Lakini hapa ndani roho
But inside your spirit is insisting that you pay him his due.
anakuambia mpe pesa yake. Unashuka waenda zako.
Then you are alighting and going away.
Sema asante Mungu wa mwanzilishi.
Then you say, oh, thank you, God of the founder mother.
Amen.
Amen.
Lakini hapa moyoni usikii hukumu.
But don't you feel the condemnation in your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nilitoka Mombasa, kondakta hajaniitisha pesa mpaka nimefika pale petrol station.
For one day I came from Mombasa. The conductor had not demanded for cash from all the way there.
Niliposhuka nikamwambia we,
When I alighted, I told him, okay, oh, I don't charge you.
nilikuwa sijakuchaji, namwambia bwana. Bwana akanambia Bwana asifiwe.
Then he said, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Akajua huyu mtu ni wa kuokoka huyu.
He knew this man is a saved man.
Hata leo akiniona mwenye tayari anasema pastor, gari ndio hii hapa.
Even today, when he sees me at Mwembe Tayari, he says, Pastor, here is the vehicle.
Alijua wapi mimi ni pastor?
He knows that. How did he know that I'm a pastor?
Amen.
Amen.
Karibu mzee, karibu, gari ndio hii.
Oh, welcome, old man. Here is the vehicle.
Huyo mzee huyo wa kanisa njoo.
That old man is an elder of the church. Come here.
Yule huyo hata niko kule mbali, huyo anaenda Mariakani. Wamuona yule anaenda Mariakani.
I am far away there, but he says that one is going to Mariakani.
Yule anaenda Mariakani. Mzee njoo.
That one is going to Mariakani. Okay, elder man, go, come here.
Amen.
Amen.
Wengi mnamhuzunisha roho.
Many of you are grieving the Spirit, but you want rightful things to be done to you
Lakini wewe wataka utendewe haki. Ni wadeni wako wakutendee haki.
and your neighbors to do you right.
Amen. Na wewe utendee haki wengine.
Amen. And you are not doing to people right.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta yule roho wa mema, yule roho wa baraka anakaa kando.
That's why you may find the spirit of good things, the spirit of blessings is away from you.
Ukiangalia nilianza vizuri, nikaona kufanikiwa pale.
When you look, I began very well, and I saw a lot of success there.
Hata hivyo roho wa kufanikisha yuko mpaka leo.
So even the spirit of success is there even today.
Ni yeye yule jana Yesu Kristo, na leo na hata milele, hajabadilika.
He is the same Jesus Christ, and today, and forever and ever.
Wewe ndio umerudi kuhuzunisha roho.
You are the one who has gone back to grieve the Spirit.
Kwa hivyo mchana wa leo umwambie Bwana Yesu, unisamehe baada ya kuanza vyema, hata nikaona fanaka, nikaona baraka, nikaona uzima, nimerudi kuhuzunisha roho yule roho wa ukombozi yule aliyenikomboa, nimerudi kumhuzunisha kwa misemo yangu, kwa mwenendo wangu.
So today afternoon, let us tell Jesus Christ, forgive me. After beginning very well, and I saw the success, I saw the blessings, I saw the life, I have gone back to grieve the Spirit, the Spirit of redemption, which redeemed me. I have gone back to grieve him by my talk, by my man of life.
Wewe unajua mwenyewe una mwenendo gani unaohuzunisha Mungu.
You know it personally. What man of life is grieving the Spirit?
Mtu waweza kuzoea dhambi hata ujipe haki.
You may be used to doing sin. Even you give yourself a right.
Ah, kweli Mungu ameniona, kwani si hajui shida zangu?
Oh, truly God has seen me. But does he not my problems?
Hata uwe hofu hakuna tena.
Even you have no fear again.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuzoea dhambi hata ujipe haki mwenyewe,
You may be used to committing sin until you give yourself a right.
lakini wanadamu wanasemaje?
But then human beings are, what are they saying?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waona hili ufanyalo si dhambi, lakini wanadamu wanasemaje?
Okay. You think what you are committing is not a sin. But then what are human beings saying?
Mbona mwenendo wako huu haupendezi wanadamu?
Why is it that you are a man of life? It's not pleasing human beings.
Wanadamu wanakosoa.
Human beings are correcting you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ndugu yako kweli wa kike,
Okay, maybe your sister.
haleluya, lakini watembea naye kila siku mpaka Voi.
Hallelujah. But you are walking with her every day up to Voi.
Haleluya.
Hallelujah.
Akujuaye anajua huyu ndugu yake, na yule asiyekujua atawaza nini?
Okay, whosoever knows you, he knows that this is your sibling. But the one who doesn't know you, what do you think about?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wapendeza Mungu kweli, hata waweza kujivunia wapendeza Mungu, lakini una mwenendo ambao wanadamu wanahuzunika.
So truly you're pleasing God. Even you can be proud you're pleasing God. But then you have a man of life that human beings are questioning.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana Yesu alikuwa akipendeza Mungu na wanadamu pia, akijihadhari asimuhuzunishe roho wa Mungu.
And Jesus Christ, he came pleasing God and human beings also. Being very cautious not to grieve the Spirit of God.
Ndio maana hata mauti ilipokuja
That's why even when death came to him, it never disabled him.
haikumuweza. Siku ya tatu alitoka.
On the third day he came out.
Kwa nini akae kaburini?
Then why should he stay in the grave?
Kwa nini akae kaburini?
Why should he be in the grave?
Na alipendeza Mungu na wanadamu, tena alifanya bidii asihuzunishe roho wa Mungu.
And he pleased God and human beings. And again, he was very diligent never to grieve the Spirit of God.
Roho wa ukombozi hakumwacha mautini.
The Spirit of redemption never left him in death.
Siku ya tatu alimuinua.
On the third day, he resurrected him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa hapa sina uzima kamili kamili, mara ni kwekwe,
That's why I was here. I had no complete life. One time I'm breathing very heavily.
maana haleluya, mara nahuzunisha roho wa Mungu.
Because, hallelujah, because I'm grieving the Spirit of God.
Maneno madogo madogo nyumbani nimejaa uchungu.
But very small issues at home, but I'm filled with bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja mjumbe akaniita akanambia, wewe Rimba, wewe maneno si chumvi,
One day the messenger of the Lord called me, you Rimba, words are not like salt.
maana vita vyangu nataka nikifundisha dada hili ni hivi, ashike tayari,
Because my fighting, I want if I teach my wife something, then he uphold to that.
ajaposahau kesho sirudii.
If she forgets it tomorrow, I don't repeat.
Nasema ni mwanadamu gani huyu
I tell her, what type of human being is this?
unayemwambia hili sivyo
Which you can tell her this thing today, and she does not uphold to it.
na hashiki? Nataka nikisema langu mara moja
I want if I say my thing once, then it's never to be forgotten.
tayari lisahauliwe, alikumbuke siku kila siku.
That she remembers it every day.
Akanambia mjumbe, maneno si chumvi, yakolee mara moja, uwe na kufundisha kusikochoka, uwe na kuonya kusikochoka.
Then the messenger of the Lord told me, words are not like salt, that you speak them today and they are upheld on that day. You must be teaching continuously. You must be warning continuously.
Mimi nilisema hili sitaki, na mimi nilisema mapenzi yangu ni hivi, na mimi nilisema nitakavyo ni hivi, na mimi nilisema hili si...
I said I don't want this. I said this is my will. I said this is what I want.
Oh, haya yataingia kesho.
I said this I don't want. Okay, those words will enter into her.
Kumbe amemini business huyu.
Okay, she has no mad business.
Haleluya.
Hallelujah.
Uone limeshikwa.
You see that it's now upheld.
Lakini wewe wasema mimi si mtu wa kusema maneno siku mara mbili mara tatu.
But then you are saying, I don't want to speak words every day, 2, 3, or 2, 3 times.
Hayo ni mapenzi yako.
That is now your will.
Musa akaambiwa na Mungu, maneno haya, Torati hii, kila sabato uinene, kila sabato.
Moses was told by God, these words, or this the book of the law, of the day of Sabbath, speak to them every day.
Ndio mtumishi wa Mungu yuko hapa na sisi, anaweza kuhubiri neno moja hata mwezi mzima, ndio apewe lingine.
That's why the servant of God is here with us. He can preach one word, even for the whole month. And then he's given another word.
Ndio amepewa tena maneno haya anayokuambia, si yangu, yametoka kwake.
That's why he has given again this word today. They are not mine, they are coming from him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba kuokoka unakujua wewe mwenyewe.
That salvation, you know it yourself.
Unaitwa pastor, wewe mwenyewe wajua nina mwenendo gani mimi
You are called a pastor, but you know it yourself. What type of man of life I have?
ninaposhika njia ya shambani.
When I take my way to the field, do I have a behavior of a pastor?
Je, ninafanya ya upasta? Kwa hivyo nisikae tu
So I should not stay with people calling me good.
na watu kwamba wananiita mwema. Ni mtu mwenyewe upime wokovu wako.
It's you personally to measure your own salvation.
Je, unapendeza Mungu pamoja na wanadamu?
Are you pleasing God together with human beings?
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanasema ni pastor, lakini mimi mwenyewe najijua.
Okay, people are calling you a pastor, but then you know it yourself.
Nina mwenendo wa upasta, nina misemo ya upasta.
Do I have the man of life of a pastor? Do I have a man of talk like a pastor?
Ukikaa jukwani hapa
Even though at the pulpit here, it is the Spirit of God doing the work.
ni Roho ndiye anafanya kazi, lakini ukishuka pale chini nimerudi Rimba yule wa kawaida.
But when you go down there, it is the same Rimba we know.
Amen.
Amen.
Wokovu ni kule chini, si hapa.
So salvation is down there, not here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuokoka ni kule chini, kule nyumbani kwako, kule kazini, kule shambani, kule biasharani, ndio kuokokani huko.
Salvation is down there, or right at your home, at a place of work, in your field, at your business. That is where your salvation is.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko huko ndio watu wapendeze na Mungu pia.
Right there, that's where the people, we please them and God also.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa kanisani hapa saa hii hakuna tukanaye mtu hapa.
But at the church here, there isn't anybody here who is offending anybody.
Wala hapa saa hii hakuna mwenye macho mekundu hapa.
Or there isn't anyone here with red eyes.
Kila mmoja ameokoka.
Everyone here is saved.
Bwana asifiwe ndugu.
Oh, praise the Lord, brother.
Hata mkeo mwenyewe kutoka hapo unamsalimia na upendo, Bwana asifiwe dada.
Even your wife, you greet her with a lot of love.
Ndio mimi huona hapa wakati wa Christmas mtu amekaa na mkeo masaa mawili.
That's why I see them here at the time of Christmas. You are seated with your wife for 2 hours.
Ndio mimi huwaza upendo ule wa masaa mawili amekaa na mama wa kwake.
That's why the time I think that love of 2 hours sitting with your wife, is it the same at your home?
Ndio hata nyumbani wako hivyo, mazungumzo yale.
Or that talk?
Amen.
Amen.
Au wanayafanya hapa mbele za watu hapa.
Or they're just doing it before the people here.
Uone mtu amekaa ajuaye ni mama wa kwako, haya ameshajua.
You see somebody seated. It is your wife who knows that.
Na yule asiyejua naye ataanza kuwaza, na huyu naye
And the one who doesn't know, okay, will begin thinking on this one also.
amekaa na dada huyu masaa haya yote.
They have seated with this sister for all this time.
Tunajilinda kwa kila jambo.
We are careful against anything.
Yule ajuaye ni mkeo ni sawa.
The one who knows this, your wife, is okay.
Kuna mwingine anaingia dhambini, na yule amekaa na dada yule masaa mawili wanaongea tu, anamuhitaje yule?
But there is another one who is going into sin. Then why is he seated with that sister for 2 hours talking? Then how do they call him?
Amen.
Amen.
Unatia watu dhambini.
You are putting people into sin.
Wewe wasema vina nini basi?
And you are saying, what's the problem with that?
Si ni mke wangu?
This is my wife.
Ajuaye ni mkeo ni wewe, na yule asiyejua atawaza vingine, umemtia dhambini.
The one who knows is your wife is you. But the one who doesn't know, he will think contrary to that. You are putting him into sin.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Petro akasema, Paulo katika mwenendo wenu uwe kama unavyoipasa Injili kati ya mataifa.
That's why Peter said, you are man of life should go according to the gospel at the midst of the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukae na dada yako kweli hapa mbele za watu masaa mawili.
You sit your wife truly here before the people 2 hours.
Hey. Mipango hiyo mnayoipanga hapa, si mngepanga huko nyumbani.
All that planning you are doing there, you will have done it at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine hata si mkewe.
Another one, maybe it's not your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini atakaa mahali na mke wa mtu na dada wa mtu, maana yeye anakaa naye wanaongea.
But you sit at a place with somebody's wife or somebody's sister. Then you sit with her, you are talking.
Hata usikii dhamiri na kuhukumu.
Don't you even feel that you are condemned inside?
Kama ni wangu akae na mtu hata dakika 5 tu,
If it were mine, seated with another person for 5 minutes, already I would be thinking, what are they talking about?
tayari nawaza anaongea nini. Tampigia simu gara gara gara, halo.
Then I call her.
Hata unamuona gara, uko wapi?
Even you are seeing her, but you are calling her, where are you?
Umemuona, lakini dakika 5 zimeisha na anaongea na mtu tu.
Have you seen? You have seen her, but 5 minutes she's there. And he's talking with someone.
Naangalia kando, napiga simu gara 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 gara.
You are looking on the other side and making a call.
Uko wapi?
Where are you?
Niko hapa, hebu njoo,
Okay, come here.
ili aondoke hapo.
So that she can go away from that place.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuwa wa mtu ukae naye masaa mawili, wamfundisha nini?
Then how does it come that you stay somebody's wife for 2 hours? What are you teaching her?
Unaharibu dhamiri za watu, unatia dhambini watu.
You are spoiling the conscience of people. You are putting people into sin.
Amen.
Amen.
Alafu wewe unasema kwani vina nini?
And again you are saying, what's the problem with that?
Unaharibu dhamiri za watu.
You are spoiling the consciousness of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ikiwa Bwana Yesu mwenyewe
If Jesus himself,
walikuwa wakienda Galilaya, akafika kisimani cha Yakobo
when they were going to Galilee, he went to the well of Jacob and Samaria.
Samaria. Kuna kisima pale cha Yakobo.
There is a well there of Jacob.
Wamechoka, njaa imekuja, ni saa 6, ni saa 6 ya mchana.
He was tired, hungry. It was 12 noon.
Akaketi pale kisimani, akawaambia wanafunzi wake, enda ukatafute chakula kwa mji huo wa karibu.
He sat down there at the well and told his disciple, go and look for food in that city nearby.
Kukaja mwanamke akawa anamshuhudia, nipe maji ninywe.
Then a woman came. Okay, she was testifying to her that give me water to drink.
Akakaa naye mpaka wanafunzi wakarudi.
And then she sat with her. And the disciples came back.
Walipomwangalia anaongea na mtu dada,
When they saw him, he was talking to a sister.
na mtu dada kama unaongea naye,
And their sister, a woman, when you're talking to her, amen,
amen, anaitwa mtu dada.
she's called a woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Anamshuhudia kweli, wewe ukinipa maji nami nitakupa maji, hutasikia kiu tena.
Okay, she's testifying to her that if you give me water, I will give you water, I never be thirsty again.
Wanafunzi walipokuja wamebeba chakula, wanasikia njaa, wakangoja nusu saa, mbona hamalizi?
But when the disciples came from the shop, he was very hungry. They waited for half an hour.
Maana anaongea na yeye nini?
Hey, what is he talking about?
Chuo kinasema walikuwa na maswali, mbona anaongea na mwanamke?
The Bible is saying they had questions. Why is he talking with a woman?
Ukisoma Yohana 4 walikuwa na maswali, dhamiri zao ziliharibika.
If you read the book of John, they had questions, their consciousness was not, why is he talking with a woman?
Mbona anaongea na mwanamke? Tumengoja nusu saa hamalizi, na sisi tunasikia njaa, kwani wanaongea nini?
We have waited for 30 minutes and we are hungry. And what are they talking about?
Amen.
Amen.
Ikiwa Yesu tu aliwaziwa, wewe ni nani?
If they thought that about Jesus, then who are you?
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Lakini matokeo ya mwisho wakaona mama ameokoka, anaimba Yesu ni Bwana, anasema njooni muone mtu.
But the result was, they saw the woman having got salvation. She was singing Jesus is Lord. She was saying, come and see this man.
Wakajua alikuwa anamshuhudia, maana Bwana Yesu alikuwa na mwili huu unaoweza kufanya dhambi.
Okay, they knew, okay, he was testifying to them. Because Jesus Christ was in this flesh, which can also commit sin.
Amen.
Amen.
Wenye tamaa za mwanadamu.
Which has lust like a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaziwa, ijapo alikuwa ni mwana wa Mungu.
So they thought about him, even though he was the Son of God.
Amen.
Amen.
Wewe wakaa na dada wa mtu
And then you are being with somebody's wife, or maybe your uncle,
au na mjomba wako au na mwana wa ndugu yako, mnaongea masaa 5.
or maybe you're the son of your brother, and you are talking for 3 hours.
Hufanyi kitu.
Okay, you're not doing anything wrong.
Huna mawazo na yeye, lakini unaharibu dhamiri za wengine, unahuzunisha roho wa Mungu.
You are not thinking anything against him. But then the consciousness of people is spoiled. You are grieving the Spirit of God.
Haleluya, haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Haya basi matokeo, watu kesho waone dada yako yule ameokoka.
Okay, now the result. Tomorrow people, they see, oh, your sisters come to salvation.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Watu kesho waone ni ndugu yako kweli, lakini kesho ameacha ya mataifa.
People tomorrow to see, okay, your brother truly, tomorrow he has forsaken the affairs of the Gentiles.
Kesho wakiangalia ni ndugu kweli, lakini ndio anafuliza kwa mabaya.
That when they look tomorrow, he's a brother truly, but then he's continuing in evil things.
Huwa unamfundisha nini huyo jirani yako huyo?
Then what were you teaching him? Yet that is your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaharibu dhamiri za watu.
You are spoiling the consciousness of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo unahuzunisha roho wa Mungu jamani, yule wa kuponya, yule wa kuokoa.
That way, you are grieving the Spirit of God, my dear. The Spirit of healing, the Spirit of salvation.
Tusomee hapo tumalize.
You read for us that verse.
Anasema msimuhuzunishe jamani.
He's saying, do not grieve the Spirit of God.
Je, wewe una mwenendo wa kuhuzunisha roho wa Mungu?
Do you have a way, a man of life that's grieving the Spirit of God?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa mwenendo wako usiopendeza Mungu.
By your man of life, which is not pleasing God.
Haleluya. Tusomee.
Hallelujah.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption.
Amen.
Amen.
Ndio waweza kuona tuliokoka, tukaona baraka, tukaona uzima, leo tushangaze watu.
That's why you may see you got salvation and you saw the blessings, you saw the life. Today, then you are surprising people.
Amen.
Amen.
Mbona wokovu ule ule leo hatuoni tena?
Because the same salvation today, we are no longer seeing it.
Maana tumerudi kwa mwenendo unaohuzunisha Mungu, unaohuzunisha roho wa Mungu, yule wa baraka, roho wa Mungu yule wa uzima, tumerudi kuwa wa uchungu, na kuchukiana na kutakiana mabaya.
Because of going back to a man of life that is grieving God, which is grieving the Spirit of God, the Spirit of blessings, the Spirit of God of life. We have come Back with having bitterness and hating one another and wanting evil things to each other.
Amen.
Amen.
Mambo ambayo sio tuliofundishwa kwanza.
Things which we were not taught at the beginning.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hivyo mchana wa leo, mchana wa leo, jiangalie nafsi yako, wokovu wa ujua mwenyewe.
Hallelujah. So today afternoon, observe your soul, the salvation which is in you.
Je, wewe ni mtu unahuzunisha roho wa Mungu?
Are you the one who is grieving the Spirit of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mwambie Bwana Yesu, hata leo sioni wokovu pale na amani pale,
Today you tell Jesus Christ, even today I'm not seeing salvation there. And I'm not seeing peace there.
amani ambayo niliiona, imani ambayo nilikuwa nayo.
Peace which I had seen. Faith which I had.
Mungu, mimi nakuhuzunisha, nimehuzunisha roho wa Mungu.
Today, God, I'm grieving you. I have grieved the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Kuna mahali ulifika ukachukia ndugu, ukafedhehesha ndugu au jirani yako, hata roho yake ikaenda kando, ukamtamkia maneno ambayo yalichafua roho yake.
There is a point you reached, you hated a brother, and you dismayed him, or maybe your neighbor. Even his spirit went on the side. You uttered things to him which defiled his spirit.
Haleluya. Hivyo ulihuzunisha roho wa Mungu, yule wa uzima.
Hallelujah. So that way you are grieving the Spirit of God, the Spirit of life.
Hata unamuomba leo anashangaa waomba nani?
Even you're praying to God today, then he's saying, who are you praying to?
Na ulinihuzunisha pale na hujarudi kusema Mungu nisamehe.
And you made me sad there. And you have never come back to say, God, forgive me.
Nilitamka yasiyofaa kwa jirani yule, yasiyo ya heshima, nikamtia uchungu.
You did things which are not good to that neighbor, which are not honored to that neighbor. And you put in bitterness.
Nilikuhuzunisha wewe Mungu, nilikuhuzunisha wewe Mungu.
So I grieved you, God.
Unisamehe, unisamehe, uniokoe.
You forgive me. You forgive me, and you save me also.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajabadilika bado.
He has never changed.
Bado yeye ni wa kuponya, bado yeye ni wa kubariki, bado yeye ni wa amani.
He is still there saving. He's there blessing. He's still there having peace. He has never changed.
Hajabadilika, hajabadilika.
He has never changed.
Mwanadamu ndiye hubadilika, akarudi akahuzunisha roho yule wa ukombozi.
It is a human being who changes and goes back to grieve the Spirit of God. The Spirit of God of redemption.
Ulimuhuzunisha wapi?
You grieved him. Where did you grieve him?
Ulitenda dhambi gani?
What sin did you commit?
Amen.
Amen.
Wanadamu hawaoni, lakini hivyo unaporudia dhambi umehuzunisha roho yule wa.
Human beings are not seeing, but that way, when you go back to sin, you are grieving the Spirit of God.
Hata ujapoona una afya zote, hata ukajiona una mema yote, haya mema yatakuja kuacha, maana yule aliyeleta wema ulionao ulimuhuzunisha kwa mwenendo wako.
Even though you may see you are very healthy, even see you may see that you have a lot of things, all those good things will forsake you. Because the one who brought the good things you have, you are grieving him, but you are a man of life.
Amen.
Amen.
Huu wema hutakuja uona tena.
Then you are coming not to see the goodness again.
Ndio leo Mungu ameturudi katika mtumishi wake atuponye, atusamehe mienendo, misemo, mawazo ambayo anahuzunisha Mungu.
That's why today, God has reproved us through his servant that he may heal us and to forgive us all the man of life and the talk and thinking which is grieving the Spirit.
Mwambie Bwana Yesu, nisamehe, ni mimi ambaye nimeishi nikuhuzunisha.
You tell the Lord, forgive me. I am the one who has lived grieving you.
Roho wa ukombozi aliyedhihirika maishani mwangu, hata nikaona kuokoka pale na nikaona wokovu pale, nilirudi nikamhuzunisha kwa uchungu pale, kwa kutenda dhambi ile.
The Spirit of redemption, which was manifested in my life, and I saw salvation there, and I saw salvation there. I made him sad again by bitterness there, and by committing that sin.
Mwambie Mungu nisamehe, unijalie leo, unijalie tena kukupendeza wewe na wanadamu, uniokoe na uniponye kuishi maisha ya kuhuzunisha roho wako, maana wewe ni yule jana na leo na hata milele na milele na milele.
So you tell God, forgive me. Enable me. Today you enable me to please you and human beings, and save me, and you heal me by living a life that was grieving your spirit, because you are the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Mbona leo baraka zile za jana sizioni?
Why is it that today I'm not seeing the blessings of yesterday?
Mbona leo uzima ule wa jana nisiuone?
And I'm not seeing the life of yesterday today?
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa una mtu alikutamkia yasiyofaa tangu mwaka jana, mwaka juzi, hata leo moyoni hujasamehe.
So you have a man who uttered words which are not good to you from last year and the other year, and in your heart have not forgiven him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo unahuzunisha Roho Mtakatifu wa Mungu, yule wa ukombozi.
So that way you are grieving the Spirit of God, the Spirit of redemption.
Ndio maana utaona ukombozi huoni.
That's why you may see the redemption is not seen in you.
Leo ni mchana wa msamaha, na waomba tusimame.
Today is a day of forgiveness. Let us all stand up.
Leo ni mchana wa msamaha kwa kila atakayekubali.
Today is a day of forgiveness to whosoever grieves.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwambie Bwana Yesu, niliona ukombozi wako, hata ukaniokoa pale, hata ukaniponya pale, lakini baadaye nilirudi nikakuhuzunisha wewe kwa kuinua uchungu na jirani yule, kwa kuinua vita na mke wangu, kwa kutenda dhambi ile, ni zinaa, ni ulevi, ni uongo, kwa kuiba pale.
And you tell Jesus Christ, I saw your redemption, and you redeemed me from there, and you healed me there. But after that, I went back and grieved you by being bitter with that neighbor, by fighting my wife, by committing that sin, that is adultery and drunkenness and lies and stealing there.
Mwambie Mungu nisamehe.
You tell God, forgive me.
Amen. Na atakusamehe.
Amen. And he will forgive you.
Na umwambie Kutoka leo kukupendeza wewe na wanadamu.
And tell him, enable me from today that I please you and human beings also.
Tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru kwa neno hili uliompa mtumishi wako Baba. Unatujali kila siku, humuachi bila neno la kutufaa. Baba, angalia watu wako hapa hawa Baba, ulidhihirika maishani mwao tangu mwanzilishi missionary na watumishi waliokuweko, hata mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu umedhihirika Baba kutupa amani na uzima na mema. Leo imefanana wewe umebadilika, leo imefanana wewe umebadilika, na wewe hujabadilika. Ni wewe yule jana, leo na hata milele, na hutabadilika. Ni wewe yule wa uzima, ni wewe yule wa baraka. Lakini angalia watu wako wamekuhuzunisha roho, wamehuzunisha roho yule wa baraka kwa kutotii sauti unazoagiza, kwa kutoenenda vile unavyowatakia. Baba, samehe watu wako wanavyokujia. Samehe Baba kila mkubwa kwa mdogo kukuhuzunisha wewe, umjalie kila mmoja kukupendeza wewe na wanadamu. Kila mwenendo usiopendeza mwanadamu na kila maneno usiyokupendeza wewe, uwaponye watu wako Baba, uwasamehe kwa kila njia, kwa kila misemo, kwa kila mwenendo ambao umekuhuzunisha wewe Roho wa Mungu. Usemee watu wako, ukawajalie, ukawasamehe kwa kuishi maisha ya kuhuzunisha wewe, kwa kuishi maisha yasiyo kupendeza wewe. Ndio maana baraka zile za kwanza, amani ile ya kwanza, furaha ile ya kwanza, uzima ule wa kwanza yafanana, umebadilika. Hujabadilika Bwana Yesu, mwanadamu ndiye amebadilika. Sante, maana waenda kusamehe kila kinywa kinachokujia, unaenda kusamehe watu wako Baba, na kuwapa uwezo wa kukupendeza wewe na wanadamu, na kuwapa uwezo wa kukupendeza wewe na kutokuhuzunisha Roho wa Mungu yule wa ukombozi. Sante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, leo waweza kushangaa, na mimi niliyekuwa na imani na lile na lile na lile na lile, leo mbona nimejaa wasiwasi na pale, sioni baraka pale.
My beloved brother, today you may be surprised. I am the one who had faith and had that and that. Why so today I'm worried here and there? I'm not seeing the blessing there.
Una mahali ulifika ulihuzunisha Roho wa Mungu, alikuagiza kazi ukasita, akakuacha kutoka siku hiyo.
There is a place you reach, you grieve the Spirit of God. He commanded you some work and you hesitated, and he forsook you from that day.
Rudi mwambie unisamehe, maana wewe bado ni wa baraka, wewe bado ni wa uzima.
So come back and tell him, forgive me. Because you are still the blesser. You are still the one who gives life.
Una mahali ulifika, Roho akakuhimiza utubu dhambi, ukakataa, ukasema ni aibu mtu kama mimi nikae chini niseme nina hili.
There is a place you reached, and the Spirit urged you to confess your sins. And you saw that it was so shameful. A person like me to sit down and to say, I have this.
Basi wamuhuzunisha Roho, wamuhuzunisha Roho yule wa ukombozi, wamuhuzunisha Roho.
So you are grieving the Spirit. You are grieving the Spirit. The Spirit of redemption. You are grieving the Spirit.
Kwa hivyo leo ni mchana mwema, mwambie Bwana Yesu unisamehe, uniponye, nimekuhuzunisha siku nyingi.
So today is a good afternoon. You tell Jesus Christ, forgive me, and you heal me. I have made you sad for many days.
Wewe mwenyewe ni shahidi wa wokovu wako.
You bear witness of my salvation.
Ni wapi umemhuzunisha wewe mwenyewe unajua.
Where I have made you sad, you know personally.
Usikae na sifa za wanadamu, usikae na wokovu wa wanadamu.
Do not stay with the praises of men. Do not stay with the salvation of men.
Wanakuita wewe ni wa ajabu, wewe ni wa heshima, na kumbe una mwenendo usio wa heshima, una mwenendo usio wa kujenga mwanadamu.
They call you wonderful. They call you honorable. And you have a way that is not honorable. You have a man of life that is not edifying human beings.
Bwana Yesu alikuja kwa wenye dhambi wapate kutubu, na anakungoja leo, anakungoja leo.
Jesus came because of sinners, that they may get repentance. So today is waiting for you. He's waiting for you today.
Wajiona umzima, una afya, una afya, hata mfupa hauumi, na una ukaidi kule ndani, una ukaidi wa kutokubali dhambi.
You are seeing yourself, you have life. You have health. Even your bones are not aching. And you have openness in your heart. You have openness in your heart, not committing sin.
Ni nafasi Mungu amekupa, usiendelee kuhuzunisha Roho wa Mungu aliyesema ungameni ninyi kwa ninyi.
This is a chance God has given you that you should not continue grieving the Spirit of God. Who said, confess your sins one to another.
Anakupa nafasi, mwambie Bwana Yesu, nimekuhuzunisha siku nyingi, imetosha.
He's giving you a chance. You tell him, Jesus Christ, I have made you sad for many days. I have grieved you for many days.
Nimekuhuzunisha siku nyingi, imetosha.
That is enough.
Nisaidie kutoka mchana wa leo nisiendelee kukuhuzunisha wewe.
Help me from today that I should not continue grieving you.
Unijalie mwenendo wa kupendeza wewe, misemo ya kupendeza wewe na wanadamu pia.
Enable me a manner that is pleasing you, a talk that is pleasing you, and human beings also.
Hebu hivyo tumesimama, kila mmoja kwa kinywa chake.
So that way we are standing up, everyone by his own mouth.
Wewe mwenyewe ni shahidi wa wokovu wako.
You bear witness of your own salvation.
Una mahali umehuzunisha Roho, unajua mwenyewe.
There is a place of grieve the Spirit of God.
Mwambie Bwana nisamehe.
You tell Jesus, forgive me.
Una mwenendo usiopendeza Mungu, ajua mwenyewe.
I have a man of that is not pleasing God, you know it yourself.
Mwambie Bwana nisamehe, Unijalie mwenendo na misemo ya kukupendeza Mungu na wanadamu.
Tell him, forgive me. Enable me a man of life and a man of talk that is pleasing God and human beings.
Tena unijalie na unisamehe, nimekuhuzunisha kwa njia nyingi.
And again, enable me and forgive me. I've grieved you in so many ways.
Bwana atakusamehe mchana wa leo, na hata pale hapajapona patapona, maadamu umetubu.
The Lord will forgive you, my dear. And even the place that is not yet healed will be healed.
Hebu tuombe.
Let us now pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the founder mother
anatupenda.
loves us.
Ndio maana haachi kila wakati kumpa mtumishi wake maneno ya kutuokoa sisi.
That's why he does not stop always giving his servants a word of our salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely,
Ikiwa tuliona mema, tukaona mema kwa Mungu huyu na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele.
if we saw the good things, and we saw the good things to this God and Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Mbona leo ifanane ametuacha?
Then why should it look like he has forsaken us?
Umemhuzunisha.
There is a place you grieved him.
Amen.
Amen.
Wewe hata kama Hujaona uzito wa neno hili, rudi nyumbani mwako ukae chini.
Even if you have not seen the heaviness of this word, go back to your home and sit down.
Kwani Yesu amebadilika?
Why is that Jesus is not complete?
Haleluya!
Hallelujah.
Ukae chini.
You sit down, the spirit of redemption.
Huyu roho wa ukombozi nilimhuzunisha wapi?
Where did you grieve him?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni wapi nimerudi?
Where have I gone back?
Sipendezi Mungu tena na wanadamu na wakati.
I'm no longer pleasing God and human beings.
Tengeneza hilo,
You amend that,
na Bwana wa amani
and the Lord of peace will be together with you.
atakuwa pamoja nawe na mimi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Baba yuko hapa pamoja na sisi.
So the Father is together with us here.
Mungu wa mwanzilishi amemtia nguvu, amekuja.
God of the Founder Mother strengthened him, he's come.
Tunampa nafasi ili azungumze nasi, moja lake na lingine lake.
We are giving him a chance so that he may talk to us. A word from him or two.
Hata hayo yote uliyoyasikia ni yake.
Even all that you heard, you've heard, they are coming from him.
Ujumbe huu ulianza na wanakwaya jana.
The message was given by the choir members yesterday.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu baba, karibu.
Welcome, my Father, welcome.
Karibu.
Welcome.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Anastahili heshima Mungu Baba.
Our God deserves honor.
Nashukuru kwa huo ujumbe
I'm very grateful for the message of saving our soul.
wa kuokoa roho zetu. Maana mtu anafika mahala anasahau.
Because a person comes to a point of forgetting.
Siku hizi uone mwongofu amepiga goti anatokwa na machozi, anamulilia Mungu.
These days, you see a saved man kneeling down and weeping, crying to God.
Si wengi, si wengi ndugu zangu.
Not many of them. Not many, my brothers.
Anaomba vile atakavyo,
You pray the way you want.
anaomba vile atakavyo, lakini rudini katika roho,
You pray the way you want. But then go back into the Spirit. Do not grieve the Spirit of God.
msimuhuzunishe roho. Ni nani atakayetuokoa sasa?
Then who will save us, my dear?
Kama roho hana kazi tena ndani ya huyo mtu,
If the Spirit has no work again in this man,
kutazaliwa vitu vibaya hapa.
then so many evil things will be born here.
Kwa hivyo watu wa Mungu, nashukuru kwa ujumbe ambao umesikia.
So people of God, I'm so grateful for the message that you have heard.
Nashukuru Mungu sana.
I'm so grateful indeed.
Tusimuhuzunishe roho, tumupe roho nafasi.
Let us not grieve the Spirit. Let us give the Spirit a chance.
Mungu yuko tayari kufanya, tumpeni nafasi, na naamini Mungu ana mengi atayatimiza,
God is ready to do things. Let us give him a chance. And I believe God has much to do to us.
maana yeye anaitwa Mungu.
Because it's called God.
Ukifika nyumbani kasome Waebrania
If you go back to your home, go and read from the book of Hebrews, chapter 2, verse 3.
2:3. Ukisoma hata hapa ni sawa.
We can even read it here.
Waebrania
The book of Hebrews, chapter 2,
mlango wa 2 mstari wa 3.
verse 3. Somebody to read it.
Waebrania.
Hebrews chapter 2, verse 3.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliousikia?
How shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him?
Tukitaka kuokoka, roho ya kujali.
If we want to get salvation, the spirit of caring.
Kuna wale waliojali wakaokoka.
There are those who cared. They got salvation.
Sisi nasi tutaokoka asubuhi ya leo kutokana na hilo neno ambalo limezungumzwa.
And we shall also be saved today, according to how that word has been spoken.
Je, mnaamini hilo ndugu zangu?
Then do you believe that, my brothers?
Mungu awabariki sana.
May God bless you very much.
Mwenye kufunga ibada.
Haya, tufunge macho, tufunge macho.
The one to close the service.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, tunakushukuru mchana wa leo kwa ibada njema, maana umeona Bwana tunaishi lakini hatukupendeze Mungu wa mwanzilishi. Ndio maana ukanena neno hili, kwa sababu uliona Bwana tumezidi kukuhuzunisha, tukumhuzunisha Roho wako Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa kila aliyekusikia, naamini kila aliyedai Bwana umemwondolea hukumu hiyo na kumvika Bwana roho ya kukupendeza siku zote za maisha yake. Baba, ninakushukuru Kwa ile roho ya kukupendeza wewe siku zote za maisha yako Bwana, ili tuweze kupendeza maisha yetu yote. Tazama hivi sasa twenda kufumukana. Mungu wa mama mwanzilishi, ijalie nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako. Nyumba ya mtumishi wako ukaifunike Bwana na utukufu wako, na kanisa lako Bwana ukaifunike na utukufu wako Mungu wa mwanzilishi. Baba, ninakushukuru, tunaifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tuirejesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen. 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 Asante sana.
Yeye